Bye. Hayibo. Hayibo. Hayibo.
Ay, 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 ay.
Hayi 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 hayi. Hayibo.
Ama-ambulance abafundi.
Hayibo. Hayibo.
Oh, bye bye.
Hayibo.
Bye bye.
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Mzozo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umezidi kufukuta, ambapo mzozo huo umezidi kutanuka zaidi na kuna wasiwasi huenda mzozo huo ukawa ni mzozo wa kikanda, kwani jeshi la ulinzi la taifa la Afrika Kusini la SANDF limetuma vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kukithiri kwa ghasia zilizosababisha vifo vya wanajeshi 9 wa Afrika Kusini na wengine kadhaa kujeruhiwa. Vyanzo vya kijeshi vimethibitisha kwamba kikosi cha magari ya kivita pamoja na kikosi cha kukabiliana na askari wa miamvuli wamehamasishwa ili kuimarisha uwepo wa kikosi cha jeshi la Afrika Kusini katika eneo hilo. Kutumwa huko kunakuja huku hali ya wasiwasi nchini DRC ikiendelea kuongezeka, huku kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda likipata mafanikio makubwa katika wiki za hivi karibuni. Waasi hao wameteka miji na majiji muhimu ikiwa ni pamoja na Rubaya ambacho ni kitovu kikuu cha pamba, na sasa wameudhibiti mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini wa Goma. SANDF ambalo ni jeshi la ulinzi la Afrika Kusini limekuwa sehemu ya kikosi cha kuingilia jeshi la Umoja wa Mataifa nchini DRC tangu mwaka 2013 na kimekuwa kikifanya kazi pamoja na jeshi la DRC kukomesha uasi wa kundi la M23. Lakini hata hivyo, kuongezeka kwa ghasia ya hivi majuzi kumeibua wasiwasi kuhusu utayari wa vita wa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini na uwezo wa silaha wa jeshi hilo. Wachambuzi wa kijeshi wameangazia uhaba wa risasi, msaada wa anga na magari ya kivita yanayofanya kazi na jeshi hilo la SANDF kama wasiwasi mkubwa. Wito umetolewa kwa wanachama wa kikosi hicho cha SANDF cha Afrika Kusini waliotumwa katika taifa hilo la Afrika ya Kati la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondolewa, huku idadi inayoongezeka ya majeruhi ikiongezeka zaidi. Muungano wa ulinzi wa kitaifa wa Afrika Kusini ulisema mazungumzo na waasi nchini DRC kwa ajili ya kuwaondoa salama wanajeshi wa kikosi cha ulinzi cha Afrika Kusini ndiyo inaweza kuwa chaguo pekee kwa Afrika Kusini. Wakili Pikkie Greeff alisema ingawa muungano wake hauingilii masuala ya uendeshaji wa kijeshi, kuna chaguzi ndogo mezani ikiwa SANDF itaondolewa katika taifa hilo lenye matatizo na lenye utajiri wa madini. Hatuwezi kufanya maamuzi au kutoa madai juu ya masuala ya uendeshaji, lakini jeshi la ulinzi na muundo wa amri na amri jeshi mkuu, yani Rais Cyril Ramaphosa, lazima wafanye maamuzi hayo. Ni wazi kuna mantiki kwamba watu wangetoa wito kwa askari kurejea nyumbani ili kuwaondoa katika hatari na hatari, lakini lazima pia wazingatie ukweli wa vitendo, alisema wakili huyo Pikkie Greeff. Siku ya Jumatatu, wakati wa ziara yake katika shule ya msingi ya Lufhereng huko Soweto nchini Afrika Kusini, kiongozi wa chama cha EFF Julius Malema alisema wanajeshi wa Afrika Kusini nchini DRC hawana vifaa na hawana uwezo. Akizungumzia vifo vya askari hao 9 wa Afrika Kusini, alisema waasi wa kundi la M23 si wana mapinduzi bali wanataka kupora madini. Alitaka serikali kuwapa wanajeshi au kuwarudisha wanajeshi hao wa Afrika Kusini. Kama ungewapiga risasi wanajeshi 9 wa Kimarekani, wangekusawazisha siku inayofuata. Majeshi ya kibeberu ya wasomi yananufaika na ukosefu wa utulivu wa DRC na bara la Afrika. Ikiwa kulikuwa na nchi yoyote iliyochafuliwa tangu mwanzoni ilikuwa DRC. Wamekuwa wakiumbisha nchi hiyo kwa miaka mingi kwa sababu wanataka madini hayo. Waliunda hata sehemu zisizo halali za kutua, alisema Malema. Afrika Kusini imedai hatua madhubuti za Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo wa DRC ambao umewakosesha makazi raia wapatao 400,000. Mwakilishi wa kudumu wa Afrika Kusini katika Umoja wa Mataifa, Balozi Matthew Join, alisema lazima kuwe na njia madhubuti ya kushughulikia suala hilo.
Baraza hili lazima litume ujumbe wa wazi kwamba maisha ya walinda amani ni muhimu. Lazima tuthamini na kulinda mchango wa wale waliokabidhiwa kutekeleza majukumu yaliyopitishwa katika chumba hiki, alisema mwakilishi huyo wa kudumu wa Afrika Kusini katika Umoja wa Mataifa. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mzozo huu ambao bado unazidi kufukuta kati ya waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hii ni Habari 24 Channel. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.